Kutoka Garissa na kuregesha hapa Nairobi, mtazamaji, na kupeleka kwake Cecilia Wakesho, mwanahabari wetu ambaye anafuatilia zahama na vilevile kufurushwa kwa familia kadhaa za mitaani hapa jijini Nairobi. Kunani Cecilia, mbona familia hizi zitolewe barabarani?
Naam, shukran sana Lofty, na hapa ni katika eneo la Waithaka, ukumbi wa mikutano katika eneo la Dagoretti South, ambapo ilivyo unavyoona nyuma yangu ni kwamba hapa kuna watoto, kuna watu wazima, kuna wazee na kuna watu wanaoishi na ulemavu ambao wameweza kuletwa hapa tangu mwendo wa saa 10:30 asubuhi kwenye operesheni maalum ambayo imeendelezwa na kaunti ya jiji la Nairobi ikiongozwa naye waziri wa elimu Bi Janet Ouko pamoja na baadhi ya wafanyakazi wa kaunti ya jiji la Nairobi wakisema kwamba hii ni mojawapo ya njia za kuziondoa familia na haswa za watu wanaoomba omba, si wale wanaorandaranda wakati huu, lakini ni zile za familia za watu wanaoomba omba ambao mara nyingi utawapata pale katikati mwa jiji. Kwa hivyo hapa niko naye waziri huyu Bi Janet Ouko ambaye amekuwa akiendeleza operesheni hii, atuambie jinsi wameweza kuifanya. Na kwa sasa Bi Janet Ouko, karibu sana kwenye KTN News. Nimegundua kwamba kuna usajili ambao unaendelea. Hebu tueleze usajili huu hatima yake ni ipi na unafanyika vipi?
Asanti sana. Sisi tumetaka kukitegua hiki kitendawili cha watu ambao ni ombaomba ambao wako katika jiji letu la Nairobi. Manake kuna wengi sana hasa watu walio na ulemavu. Na baadhi yao ambao unaona kwenye street zetu wako na ulemavu wa kupindukia, tuseme yani severe disability, lakini unapata tu mtu ameketi pale tu kwenye lami na unashindwa, na serikali inasema kwamba wameboresha sana, tumepiga hatua mambo ya hawa kudeal na hawa watu walio na ulemavu. Sisi tukataka sasa kutegua hiki kitendawili na ndio tujue hasa hawa ni kina nani. Na kusema kweli ni kwamba kama vile ambavyo unaona sisi tumefanya sajili, wengi wa hawa watu walio na ulemavu ni wa kutoka Tanzania. Kati ya watu ambao ni 52 ambao tumeweza kuchukua, watu 38 kati yao walio na ulemavu ni wa kutoka Tanzania. Na ni jambo ambalo ni la kutia aibu sana kuona kwamba kama kunaye nyanya mzee kabisa hapa ambaye ni kipofu kabisa haoni lolote. Sasa unashindwa alitolewa Tanzania na nani akaletwa hapa Kenya, na anatolewa na nani kwa nyumba akiletwa. Lakini leo tumeweza kukitegua kile kitendawili, maanake tumeshika hata mikokoteni ya watu ambao wanawaleta, tumeshika hata gari moja aina ya Probox ambayo inawaleta, na hao wamepelekwa katika station ya polisi ili kuweza kurecord statements na kutusaidia katika huu uchunguzi. Kwa wanavyo record, inaonekana kwamba kuna mahali ambapo wanaishi Kariobangi, wengine wanaishi Shauri Moyo, na niseme kwamba sio jambo nzuri kwamba watu wanafanya human trafficking. Manake unapomtumia mtu kama huyu kupata pesa, basi wewe na ambaye anafanya human trafficking hamna tofauti. Kwa hivyo niambie watu wa Nairobi kwamba nashukuru sana kwa sababu ya cooperation yao ambayo tumepata leo asubuhi, na niwaambie kwamba tumesikia kilio cha wana wa Nairobi wakisema kwamba wanataka Nairobi ambayo ni safi, free from beggars. Si kwamba sisi hatuna huruma nao, lakini tunasema kwamba hatuwezi itikia kwamba kwa sababu wewe tu ni national wa East African Community uje sasa uketi KICC na uanze kufanya begging hapo. Sisi tumesema kwamba CBD is a no begging zone. Kama vile ambavyo huwezi simama na kuanza kuvuta sigara ovyo ovyo kwa sababu kuna sheria ambazo zimewekwa. Pia Nairobi tumesema kwamba CBD is a no begging zone. Hatuna shida na wewe kubeg, lakini CBD hapana. Naam.
Tuzungumzie watu ambao nimeona ni watu timamu kabisa. Utamuona mama na watoto wake wasafi. Sijui watu kama hawa, basi hatua ni ipi ambayo mtawachukulia?
Niseme kwamba kuna watu ambao hawana ulemavu ndio, lakini wamejihusisha na hii biashara ya begging kwa maisha yao yote. Kwa sababu hapo awali serikali ya kaunti haikuwa imechukulia hili jambo, na ni kwamba kuna watu wamekuwa katika hii biashara na ni ngumu sana kuacha. Manake kama kuna wale ambao tu wako na pesa saa hizi kwa mifuko yao 2,000, na unapoketi mahali na unafanya tu kazi ya kuombaomba unapata shilingi 2,000, tuseme ni biashara ambayo imenoga. Na kwa sababu tuko na rekodi zao hapo, ni kwamba wengi hakuna hata mmoja ambaye ametoka Nairobi. Hilo ni jambo la kushangaza sana. Wametoka katika makaunti jirani. Kwa hivyo tuseme kwamba huu mzigo sio wa Nairobi peke yake. Tumeweza kukitegua hiki kitendawili, na juzi pia tumeshika street children. Kati ya 179 street children ambao tulishika, 27 peke yake ndio wametoka Nairobi. Hawa wengine wote wametoka kwa kaunti jirani, na tumeanzisha mjadala Na hizo kaunti, kwa sababu hiyo si shida. Mkisema Nairobi tu tutapeleka wapi watoto 1,000? It is not sustainable na hata it is not even the responsible way of using Nairobi's taxpayers money. Kwa hivyo tunataka kila mtu achukue jukumu lake. Tukitoka hapa tunataka kwenda kuwa engage serikali ya Tanzania, manake hawa watu tunataka kuwarudisha Tanzania na tukue na mwafaka nzuri sana. Tuwaambie tafadhalini, wacheni kuabuse the East African Community Protocol. Sio kusema kwamba kwa sababu Wakenya wanaweza ingia Tanzania, Watanzania wanaweza ingia Kenya wakiwa huru. Sio kusema kwamba mtoe walemavu wote Tanzania mkuje muwadump hapa Kenya bila kufikiri kuhusu the humanity part of it.
Bi Janet, pengine mwisho kabisa, tuliona serikali ya Gavana Kidero ikijaribu pia kuwaondoa watoto wanaorandaranda mitaani, lakini ilivyo sasa ni kwamba watoto hawa wamejaa. Nyinyi mnaonekana mmekuja na mbinu kama hiyo pia, mnaondoa pia wanaoombaomba. Sijui mtatumia basi mbinu gani ambayo itakuwa basi ya kuhakikisha kwamba jiji la Nairobi halina randaranda na halina ombaomba.
Jambo ambalo sisi tumefanya tofauti na vile ambavyo ilifanywa wakati wa serikali iliyopita ni kwamba mimi vile ambavyo nimeingia kama waziri ambaye amesimamia Social Services Department, sijapata home hata moja ambayo imetengewa hawa watu. Walikuwa wanachukuliwa wanapelekwa mahali siku mbili tatu kisha wanarudi, lakini sisi tuko na mpangilio tofauti. Kwanza tulianza kwa kutengeneza mahali ambapo tumewapeleka. Saa hizi tuko na 4 children homes. Tuko na Makadara ambayo saa hizi tukiongea iko na watoto 178, lakini iko na capacity ya 300. Kuko na Shauri Moyo ambayo ni ya vijana, wakati tunaongea iko na vijana 54. Tuko na Joseph Kang'ethe na tuko pia na Kayole, for the girls. Kwa hivyo tunapowachukua kutoka kwa streets, they go through a program of rehabilitation. Kisha ambaye anataka kwenda shule, tumewaregister kwenye mashule, na nataka kuwashukuru sana walimu ambao wameitikia hawa watoto. Kwa hivyo sisi tunaiangalia in a sustainable way, na ndio maana nakwambia watoto ambao wako katika streets zetu za Nairobi leo hii nikiitana, kwa sababu nilikuwa nimewaita Uhuru Park, wako zaidi ya 1,000 saa hizi. Sustainably hatuwezi pea hawa watoto chakula kutoka asubuhi mpaka jioni na tuwapeleke shule. It is not a responsible way. Tunataka kuwa identify nyinyi ni kina nani, mlitoka kwenyu aje, kwa sababu kuna wale wametuambia, mimi waziri, mimi nataka kurudi kwetu, manake tulikorofishana tu na mama kidogo nikatoroka, ningependa sana kurudi. So we also have a reintegration program, na nafikiri that is the most sustainable way of doing it.
Naam, shukran sana.
Asante sana.
Naam, Lofty huyo amekuwa Bi Janet Ouko ambaye ni waziri wa masuala ya elimu hapa katika kaunti ya jiji. Anavyoeleza ni kwamba nia yao ni kufagia watu wanaorandaranda na vile vile familia zinazoombaomba hapa katika katikati ya jiji la Nairobi. Kwa hivyo ilivyo kwa sasa naarifiwa kwamba shughuli ya kuwaondoa katikati mwa jiji inaendelea, kisha wataletwa hapa waweze kusajiliwa na basi mwishowe Mkenya atakuwa akisubiri kuona iwapo kweli hatma ya watoto hawa itakuwa ipi, na kweli wataweza kulifagia jiji ama itakuwa ile ile taswira ambayo tumekuwa tukishuhudia kwenye siku za awali. Lofty.
Wakesho, hili swala la kwamba wengi wao ni Watanzania, nakumbuka miezi ya hapo nyuma kidogo kumekuwa na mtafaruku, Rais Magufuli kuchoma vifaranga kule Tanzania, wachungaji mifugo haswa ng'ombe kukamatwa na ng'ombe wao. Je, hili linaweza kuleta mfumko gani wa kidiplomasia labda kuangalia katika siku za halafu iwapo wataregeshwa kwa lazima kwao?
Naam, shukran sana Lofty. Ni kweli kumekuwa na mizozano kidogo kati ya Kenya na taifa jirani la Tanzania. Lakini nilivyomuuliza Bi Janet huko kuhusiana na swala hilo ni kwamba amesema ni swala watahitajika kushirikiana na serikali ya kitaifa ili kufuata ule mchakato ambao unahitajika kikamilifu na kuhakikisha kwamba mwishowe watu hao wamerejeshwa kikamilifu, wamerejeshwa kwa njia iliyo safi kabisa, bila kuhitilafiana na haki za mtu yoyote au vile vile zile sera ambazo zinasikizana baina ya mataifa ya Kenya na Tanzania. Kwa hivyo amesema sio jambo tu eti wataenda wapandishe gari waondoe, la, watafuata hatua ambazo zinafaa, vile vile watafuatilia kule ambako watoto hao wengi wao wanatoka ama familia hizi zinakotoka, ili waweze kujua mbivu na mbichi na pengine kuwachukulia hatua wale ambao wamekuwa wakiendeleza pengine jambo hili ambalo kwa wengi limeonekana kuwa halifai.
Naam, asante sana Wakesho kwa taarifa hiyo ambayo itakuwa ni nzuri sana kuifuatilia namna gani inavyofumuka katika taarifa zetu nyinginezo.